Kila kitu kina msingi. Tunatafuta msingi imara ambao utakayejenga nyumba imara. Upepo ukija hautatingisha katika jina la Yesu Kristo. Hautatingisha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo lazima tutumie gharama. Lazima tutumie gharama za maombi. Lazima tutumie gharama za sadaka. Sadaka huwa inagusa nafsi. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye hii sadaka ni nini? Sadaka ya Abeli ilikuwa inawaombea wale walio katika mkondo wake. Walioko mkondo wake ni wapi? Ni wale wanayemtumikia Mungu na kumtukuza nani? Mungu. Ilikuwa ikiwaombea. Sasa ngoja nikupe mtu mmoja anaitwa Abraham. Na hapa niweke hapo msingi kidogo, nitazungumza tu maana masomo nimewafundisha sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 9. Abrahamu wakati Mungu anamtoa kwenye nchi ya baba yake, akafika mahali ambako Mungu alipomwambia aende, alichokifanya Abrahamu kwanza alimjengea Bwana madhabahu, akamtolea sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Alijenga madhabahu akamtolea Mungu sadaka. Huwa sadaka inatolewa madhabahuni. Na ndio maana Jumatano ikifika tunasema kwa sababu tunamwomba Mungu kibali, tunakuja kuomba kibali wapi? Madhabahuni, na patakuwepo na kuhani. Na ndio maana ile Jumatano kuhani ndo anakuwepo. Lazima kuhani awepo, sio Ibrahim tena. Mimi nakuja hapa nasimama pale katano na kata namna hii, alafu mbele anakuja pale, alafu anaimba kwa heshima. Mbona na mimi uimbage kwa heshima hivyo kama pale anavyoingiaga jamani? Ni Yohana Mbatizaji. Ndio maana utasikia hapa wakati nimezungumza, unaona makofi yanapigwa pi, watu wote mnasimama kwa heshima zote, mwenye kitambi na mwembamba mikono yake mbele, alafu inaimbwa nyimbo ya nini eti? Ya heshima. Kuhani anaingia. Kwa nini si kuhani? Ni Yesu ndani ya nani? Ya kuhani. Ni kuhani ndani ya nani? Ya Yesu. Anakuja kuchukua mizigo yetu. Unajua, ngoja nikueleze. Unajua tatizo letu sisi, hujui uko na nani. Unajua ulioko naye ni mwanadamu, lakini tofauti yenu, yeye amebeba agano ndani. Tofauti ni Yusufu. Yusufu amebeba agano ndani. Lazima ifikie siku mle kupitia yeye, kunywa kupitia yeye. Amebeba agano. Ndio tofauti yetu. Kuna watu ambao mko hapa mmetoka kwenye familia, lakini tofauti yenu na ndugu zenu, wewe kuna agano ndani linahema. Agano la kuwafanya watu wengine waishi. Ndio tofauti yako tu. Huyu mtu aguswagi. Huyu mtu mkitafuta kumuua anachoporoka kama Yusufu alipochoporoka. Wakati mke anamkamata na mbaka akachoporokea mahali pengine. Walipomweka gerezani, Yesu akatokea huku akampa kibali, akainuliwa juu katika jina la Yesu. Kuna tofauti ya watu. Lazima ujue wewe ni nani. Unajua nilikuwa nawaambia wale ndugu, ninyi hamjui mimi ni nani. Tatizo lenu kwa sababu tuko hapa, lakini hamjui ni nani. Nisikilize nikwambie kitu. Sadaka unaitoa ndio nataka kutambulisha. Abrahamu alijenga madhabahu. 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 Nakumbuka wakati tunakaa kwenye nyumba yetu hii ambayo tunaye, hii nyumba tunayoishi. Tulipokuwa tunaomba Mungu atupe nyumba, kitu cha kwanza tulimtolea Mungu sadaka. Na nikamwambia Mungu, ukinipa nyumba nitakutolea sadaka. Maana nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja, ni aibu, ni aibu. Mwambie jirani yako ni aibu. Na watoto wote. Rudia tena baadaye. Ni aibu. Ninafanyaje? Tulipomwomba Mungu, mimi nilikuwa natembea njiani nikiwa namkumbusha Mungu ile sadaka. Namkumbusha Mungu. Unafika mahali nasimama naomba, naambia Mungu ikumbuke ile sadaka. Mungu ikumbuke ile sadaka. Mungu ikumbuke ile sadaka. Siku ambayo Mungu ametupa uwezo wa kujenga nyumba, tulipokuwa tuko kwetu, alipokuja kaka yetu anasemaje? Aisee, huyu jamaa kweli ana Mungu, maana kwenye nyumba anayoishi akitoka huko hutaamini kama ni ya kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna kitu kizuri kama kumjengea Mungu madhabahu katika eneo ambalo Mungu aliyokupa umtumikie. Kumjengea madhabahu. Mwanzo sura ya 15 aya ya kwanza mpaka 21. Utamuona Mungu anamwambia Abrahamu atampa urithi wa nchi.
Sadaka. Unaweza ukasoma hapo kidogo. Hebu naomba hapo usome kidogo. Naomba angalia Mwanzo sura ya 15, anzia aya ya 10 hapo. Anzia aya ya 10 hapo. Hebu nenda hapo. Hapa ni patamu zaidi kukimbia hapo.
Kisha Bwana akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta katika Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Akamwambiaje? Mimi ni Bwana Mungu wako Nikupe nchi hii ili uweze kuirithi.
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi?
Akasemaje? Ee Bwana Mungu wangu, najuaje nitairithi nchi?
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwananjiwa.
Akampatia wote.
Akampatia wote. Biblia inasema hivi, Abraham akatoa sadaka, anatengeneza madhabahu ya kupewa nchi. Yaani mtu aje kwambia nakupa nchi ya Tanzania. Unajua ukisoma kuanzia mwanzo kuna vitu Mungu alimwambia Abraham. Abraham akamkubalia Mungu akamwambia hamna shida. Biblia inasema hivi, akapewa haki katika vile. Mungu alipomwambia nakupa nchi. Yaani nchi ya Tanzania upewe wewe. Yaani wewe fikiria tu. Unajua kuna vitu vingine si vya kawaida. Alipoambiwa unapewa nchi, akastaki, akaambia Mungu nijueje kwamba nchi nitapewa? Mungu akamwambia nitolee sadaka. Si unataka uione hiyo nchi? Si unataka uimiliki? Maana ili umiliki nchi, ili umiliki utajiri, lazima utoe sadaka. Ni agano. Akatoa, ikawaje?
Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakuwapasua.
Ndio. Ila ndege hakuwapasua.
Hata tai walipotoa juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akafukuza.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu,
Jua lilipokuwa likicha, usingizi mzito, jamaa kasikia usingizi. Hiyo ndio ile ndoto tunasemaga ni maono. Unajua kuna watu wanaotaga ndoto ni maono. Usingizi mzito ukashuka kwa jamaa.
hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Ikawaje?
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Bwana akamwambia Abrahamu, Ndio.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye.
Ndio. Nitawahukumu. Yaani mtu atakaye kutesa Mungu atamhukumu katika jina la Yesu. Mimi nakwambia hivi, acha wakutese tu. Hiyo mizimu wacha ikutese. Hayo maroho wanayotengeneza wacha yakutese. Lakini kuna siku yatapewa kibano. Inawezekana ni leo. Yawezekana ni leo mwisho wake. Kwa nini? Kwa sababu ni mbarikiwa na Bwana. Una ahadi za Mungu. Wewe ni mtoto wa Abrahamu. Uko safarini kwenda kumiliki nchi. Uko safarini kwenda kumiliki baraka. Mungu anasema nitawahukumu. Ikawaje?
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Lakini ndio. Na kizazi cha nne kitarudi hapa. Maana ikawaje?
Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita juu kati ya vile vipande vya nyama.
Ikawa tazama, Moto ukashuka ukachukua ile sadaka.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri.
Siku ile Mungu akafanya agano na Abraham, akasema uzao wako nimewapa hii nchi. Hivi inakuwaje Mungu anapokuambia mama, hao watoto wako wanaoteseka, watoto wako wanahangaika, na wapa nchi hii, na wapa utajiri huu, nitawapa madigrii, watakuwa maprofesa, watainuliwa tena, nitawapa nchi. Na Mungu akupatie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie. Hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya Bwana kwenye masikio yako kwa ajili ya watoto wako. Nilikuwa nabishana na shetani wakati hali yangu ikiwa mbaya, naambia shetani lazima nitamiliki. Huko naambia utamiliki, maana hata huko kwenu hakuna aliyemiliki. Nikasema ni wao hawakumiliki, lakini mimi nitamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nitamiliki, wao hawakushika, mimi nitashika kwa jina la Yesu, maana mimi na jina la Yesu litanimilikisha. Nilikuwa nateseka na shetani. Ukweli ikafika mahali moyo wangu ukataka kuinama, nikasema wote sitashindwa. Nikamwambia nisikilize shetani, hata kama sijawa tajiri, watoto